Lingine ni swala la michuano mikubwa ambayo inakuja hivi sasa. Najua kwamba mmekuwa ni mmoja kati ya watu ambao mlikusanya pamoja kuweza kufikiria kuleta wazo na hatimaye kuja katika michuano ambayo naamini ugeni uliotoka FIFA, ugeni uliotoka CAF hivi karibuni, ukiwa wewe pamoja na rais wa heshima wa club pamoja na CEO na wanachama wengine wa Simba mlikutana na ujumbe huo. Super Cup, maandalizi yenu yakoje?
Kucheza Super Cup ni qualification. Kwa hiyo Simba imequalify kucheza Super Cup kulingana na ina deserve, haikupewa kama bakshish au zawadi kutokana na mafanikio makubwa ambayo Simba imekuwa ikiyafanya hivi karibuni. Kwa hiyo kwanza tuna deserve kucheza Super Cup. Na nadhani umeona CAF wametoa msimamo mpya wa rank. Nadhani umeona Simba imetoka nafasi ya 10 imekwenda nafasi ya 9. Na hii ndio mimi nashindwa kuelewa mtu kwamba chako kwenye fito hakuna wajenzi. Chako unakiona hakifai, unakiona kidharau, lakini kumbe hii ni dhahabu. Afrika ina vilabu zaidi ya 1000 na Simba iko kwenye top 10. Tumeshatoka kwenye 10, tuko kwenye 9. Tunakwenda malengo yetu tukimaliza kucheza Super Cup tunaamini tutakuwa kwenye top 5. Tunaamini tutakuwa kwenye top 5. Lakini yote hayo inategemea na utulivu, umakini. Sisi viongozi tuko makini, tunafanya kazi kwa bila kulala, bila kuchoka. Sisi sio wapenzi, sisi ni viongozi ambao kazi yetu kubwa sio kusikiliza kila mpenzi anachotaka kusema. Maanake siku hizi wapenzi wetu wamekuwa wanasajili, wanajua kocha huyu kakosea, wanasema kocha huyu ni mzuri, kocha huyu ni mbaya, mchezaji huyu ni mbaya, lakini wachezaji hawa ndio walioifikisha Simba kuwa top 10 ya Afrika. Kwa hiyo niseme kwamba tusikidharau kilicho chetu. Hawa wachezaji ndio walioifikisha Simba hapa, wamefanya kazi kubwa. Sikatai kwamba mapungufu yapo, tutayarekebisha, lakini ni kuwape nafasi ya wapenzi wetu watafakari hili. Hawa wachezaji wengine tuliowasajili ni wapya, wanahitaji muda, kwa sababu mchezaji unapomkompea na mchezaji mwingine unafanya makosa. Mchezaji kama Baleke amecheza mechi ngapi? Amecheza mechi chache, lakini unaona kila mechi anayocheza ana score. Kila mechi anayocheza ana score. Sasa huwezi kusema Baleke ni mbaya wakati hajapata nafasi ya kucheza. Bahati mbaya Sawadogo amekuja amepata, yeye alisema toka mwanzo kwamba sijacheza muda mrefu, nahitaji kama mechi 10 kuwa fit. Bahati mbaya ameumia. Kwa hiyo ni kuumia mchezaji ni kitu cha kawaida, lakini naamini bado ni mchezaji mzuri ambaye ana kitu atakuja kutuonyesha. Kwa hiyo niseme tu all in all, wana Simba na Watanzania kwa jumla, tuisupport timu yetu. Hii ndio timu yetu tulionayo kwa sasa. Kama kuna mabadiliko, kama kuna mapungufu, basi tutaendelea kuyafanyia marekebisho hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa kama zile ambazo ziko kwenye top 5, ambapo sisi ndio tuko kwenye road map, tuko kwenye milestone, tunasoma kwamba kilomita ngapi ku reach pale. Kwa hiyo soon ndani ya 1 year tutafika pale.
Na kwa kumalizia hili, kwa kuwa nimepatia nafasi, basi niwe na wewe Salim, miaka 10 ya investment ya Azam TV imekuwa na mazungumzo tofauti tofauti, lakini kwako wewe mwenye nafasi yako katika Simba, mwaka huu Azam TV inatimiza miaka 10. Nini kauli yako? Nini ambacho umekiona ndani ya miaka 10 kwa Azam TV walichokifanya katika mabadiliko ya nasema teknolojia ya habari, michezo, burudani?
Kwanza niseme kwanza pongezi nyingi kwa Azam Media kwa sababu wamefanya transformation kubwa kwenye upande wa TV rights. Mpira wetu na ligi yetu ya sasa unavyoiona ni kwa sababu ya Azam TV, kwa sababu ya udhamini wake. Wamejitoa, wameinvest pesa nyingi. Ligi yetu sasa inaonekana, wachezaji wanazidi kujituma, timu zinalipwa kwa wakati. Kwa hiyo Azam TV ndani ya miaka hii 10 wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba mpira wetu unakuwa kwa kasi. Ligi yetu nafikiri ni moja ya ligi bora, na hii ni sio siri nyingine, ni Azam ndio wamefanya hii, uwekezaji mkubwa waliofanya ndio umetufikisha hapa. Kwa hiyo mimi ni washukuru sana Azam Media Group kwa kazi kubwa hii, na mimi naamini kwamba Azam wataendelea kuinvest katika kuhakikisha kwamba soka letu linaendelea kukua. Kwa hivyo wafanyakazi wa Azam Media, Management na wamiliki. Kwa kweli sisi kama klabu tunawashukuru sana kwa mchango wao mkubwa katika soka letu.
Naam, ni Salim Abdallah Mhene Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Kuna basi bila shaka umemsikia.
Yeah,
Simba na mikakati mizito kweli kweli, kwanza kuelekea mchezo wa Horoya.
Amegusia vitu vingi sana kwa kusum up. Amegusia direction ya Simba kuelekea katika mchezo wa Horoya, lakini amegusia pia namna ambavyo wamejiandaa kucheza Super League na nafasi ya kimataifa kwa upande wa Simba, nafasi yao iko vipi. Amegusia pia kulinda kwa hiyo nafasi hasa katika michuano hiyo ya CAF Super League, watafanya vitu gani, the way ambavyo timu itaenda na kushift na hizo position ambazo wamefikia. Kwa hiyo kiufupi kuna mikakati ya muda mrefu na mikakati ya muda mfupi ambao wamegusia so far, tusubiri, lakini mwishoni amemalizia kuzungumzia pia miaka 10 ya AzamTV.
10 ya Azam.
Kumi daima damda.
AzamTV, burudani kwa wote.